Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqa'il fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Fa amma alladhina istakbaru an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamu ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, yaqulu rabbul mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko, changamoto na kila kilichomtaka arudi nyuma katika kufikisha dawa, alifanikiwa kutufikishia dawa kwa namna ambayo yeye mwenyewe amehakikisha kwa kutuambia kwamba anaondoka, lakini anatuachia mambo mawili, kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichoshikamana na mafundisho ya maisha yetu ya kila leo, lakini pia akatuachia na mwenendo wa maisha yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, baada ya mawili hayo na kabla sijaingia katika maudhui mafupi ya leo, nichukue nafasi hii kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo. Tujitahidini sana tumche Allah, kwani hakuna kitakachotusaidia katika maisha yetu haya na kitatutia katika ufumbuzi wa maisha pale tunapopata kigagaziko zaidi ya takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya wazi kabisa. Anatuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye atamcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa matokeo, humfanyia ufumbuzi katika maisha yake. Lakini kwa sababu jambo kubwa ni riziki, pia anamwambia wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atamruzuku katika njia ambayo yeye haidhani. Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine. Kabla hatujaswali rakaa mbili za Ijumaa yetu ya leo, ujumbe wangu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika Suratul Ankabut pale aliposema Jalla Jalalu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Bwana wenu amesema niombeni na mimi nitawakubalia maombi yenu. Ama wale ambao watafanya kiburi kumwabudu Mwenyezi Mungu, Mungu anasema hawa wataingia motoni dakhiri, hali ya kuwa ni wenye kudhalilishwa. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu kali ya moto. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua milango yake ya kuombwa. Tena amesema wazi, niombeni nami nitawapa.
Wataalamu ya lugha wanasema kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hakutaja ni kipi cha kuombwa yeye, kwa sababu kasema niombeni, na hakuweka wazi niombeni nini. Na ukitizama katika utaratibu hata wa mazungumzo ya kawaida, mtu akitoa ruksa ya kuombwa atasema niombe kitu fulani, niombe pesa, niombe chakula, niombe kadha wa kadha. Lakini hakuna mtu anayejasiri awe atakavyokuwa akafanya ujasiri wa kusema niombe nitakupa, kisha asitaje kitu, kwa sababu hakuna mkamilifu katika kila kitu. Kuna mwingine ana mashamba lakini hana pesa, kuna mwingine ana pesa hana watoto, kuna mwingine, ili mradi kila mtu anacho alichokamilika, lakini kingine kapungua. Ndio maana mwanadamu hawezi kwambia niombe tu chochote nitakupa, hayupo hivyo, hata akiwa ana mamlaka kiasi gani. Anaweza kukupa pesa lakini asikupe afya. Pesa anazo lakini afya hawezi akakupa. Anaweza akakupa chochote lakini hana uwezo wa kukupa watoto, kwamba niombe watoto nitakupa. Mwanadamu wa hivyo hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zinazotupa alama na uthibitisho kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo ni neno hili, uduuni astajib lakum, niombeni chochote na mimi nitawapa. Unachokitaka wewe usijitie unyonge, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kukupa. Hii ni fursa ametupa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala iliyojaa huruma nyingi na fadhila tofauti. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye atatupa. Na akasema wale ambao watakataa kuniomba, kuna hatari hawa nitawatia motoni hali ya kuwa ni wenye kudhalilishwa. Kwa nini basi tuingie katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti kwa kosa la kutomuomba? Kila mmoja atumie nafasi yake hii, ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia milango ya kwamba yeye anataka kuombwa, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Mwenyezi Mungu ni tofauti na sisi. Binadamu akiombwa huchukia, Mwenyezi Mungu akiacha kuombwa ndiyo huchukia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa fa ya ibadallah usikum wa nafsi al mudhnibata bitaqwallah fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu al mawla subhanahu wa ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ndugu zangu, namshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunarudia pia kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu mpaka pale yatakapotufika mauti yetu, yatufike ilhali sisi ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu zanguni, ujumbe wangu leo ni kukumbushana juu ya kutumia fursa aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni fursa ya kukubali maombi yetu ili atutekelezee pale tutakapomuomba. Kipande kilichobaki katika maelezo ni kuonyesha kwamba pamoja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia milango hiyo, lakini pia akatupa na regula au shuruti za sisi kukubaliwa maombi yetu. Unaweza ukaondoka na haya niliyoyasema kwamba Mwenyezi Mungu amefungua milango ya kuombwa naye anatukubalia, kisha ukaenda kupractice hilo na muda ukaenda, kisha usijibiwe, ikawa umepata tabu, na wakati mwingine ukasema huenda khatibu leo ametuambia kitu ambacho haja kifanyia research na upekuzi. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia milango Ya sisi kumuomba na atakubali. Lakini aya ya Suratul Baqara niliyoanza nayo katika hutuba yangu ya pili ni hii, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, Muhammad, waja wangu wakikuuliza kuhusiana na mimi, niko mbali au niko karibu, ili waniombe kwa kelele au waniombe kwa kuninong'oneza, waambie fa inni karibun, mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i, wakati wote nakubali maombi ya anayeniomba. Idha da'ani, pale tu anaponiomba, ametumia idha, lakini akaeleza neno faliyastajibuli, waambie kwanza wanijibu mimi. Waliyuminu bi, na waambie kwanza waniamini kikweli kweli, ili wapate kuongoka katika maombi yao. Hiki ni kipengele muhimu sana. Ni kweli Allahu Subhanahu wa Ta'ala milango yake iko wazi, na Mwenyezi Mungu ni tofauti kabisa. Mwanadamu kawaida yake ukimuomba anaweza akakupa, lakini kesho akachoka na akakukasirikia kwa sababu tu una desturi ya kumuombaomba. Mwenyezi Mungu hilo jambo hako nalo. Yeye anataka wakati wote aombwe ili apate kumtekelezea muombaji wake, lakini kwa sharti ya kumtaka kwanza yule anayetaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe tayari kwanza kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wajibat na katika majukumu aliyotuvika, tuyapate hayo kwanza, kisha na sisi Mwenyezi Mungu atatujibia. Usiondoke hapa leo na maelezo nilokupa ukaenda kumuomba Mwenyezi Mungu ilhali wewe bado hujamtekelezea Mwenyezi Mungu maombi yake. Anakutaka mambo gani na umefanya vipi? Ujumbe mfupi sana, tumuombe Mwenyezi Mungu baada ya kuwa sisi tumemjibu yale aliyotutaka tuyafanye. Nitakatoleta hapa, sisi tunagubikwa na wingi wa makosa na madhambi. Madhambi yetu ndiyo sababu ya kutotekelezewa maombi yetu, makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuelezea sehemu katika hadithi ndefu, alimtaja mtu katika hali ambayo si ya kawaida, amenyoosha mikono yake mbinguni akimuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia kilma muhimu, ya Rab, ya Rab, ya Rab, e Bwana wangu nikubalie kadha wa kadha, na tatizo moja mbili tatu, na changamoto zilizonikabili katika maisha yangu, nayo matakwa ninayoyataka Mwenyezi Mungu, na hakuna wa kunitekelezea ila wewe Bwana wangu. Maneno haya anayahadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuitizama hali ya muombaji yule akasema, fa anna yustajabu la, vipi huyu atakubaliwa anachokitaka? Kwa nini? Akataja, anasema huyu mat'amuhu haram, si rahisi kukubaliwa kwa sababu chakula chake anachokila ni cha haramu, anakitafuta cha haramu haramu tu anakula. Wa mashrabuhu haramun, na vinywaji vyake vyote anavyokunywa huyu, hata maji ya kunywa ameyapata kwa njia ya haramu. Wa malbasuhu haramun, hata mavazi yake, kofia, kanzu, suruali, boksa yake, soksi zake, viatu vyake ni haramu tupu, anavipata kwa vipato visivyokubalika. Wa ghudhiya bil haram, lakini ukirudi nyuma, hata malezi yake huko alipotoka, wazee wake walimlea kiharamu haramu tu huyu. Fa anna yustajabu la, Mtume anashangaa, huyu anaweza kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hiki ndicho kinachotukwamisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubaliwa makosa yetu. Leo nakupa njia na hutuba inakwisha hapa, hasa katika hali tuliokuwa nayo. Ndugu zanguni, tuna hali ngumu.
Hakuna mtu anayetakiwa sasa hivi aambiwe ugumu wa hali. Kila mtu anaijua hali namna ilivyokuwa kwa sekta zetu na kada tulizokuwa nazo tofauti. Kila unayemuona kajisemea wewe mwenye kusema, minal mihrabi ila albab. Hata hapa msikitini, kuanzia hapa kibula mpaka mlango ule, wote tuna matatizo, na kila mmoja anatamani arudi mtoto, kwa sababu utoto una advantage moja: mambo yakikuzidi unalia tu, utapiga kelele, unatekelezewa mambo yako. Lakini mtu mzima kama hivi nilivyo mimi na kitambaa chekundu, au nimtaje kakangu Sheikh Musa Kundecha, tumuone chini ya miti pale analia, ukimuuliza nini ana matatizo, tutakimbia wote sisi, kwa sababu hakuna hata mmoja. Juzi alinijia mtu hapa hapa msikitini akaniweka pembeni, ana matatizo, ana matatizo, akaanza kulia. Kabla sijamtekelezea nikalia mimi. Akanambia, mbona unalia imamu? Nikamwambia tulie kidogo kwanza, tulie sote, kwa sababu kila mmoja analo lake. Sidhani kama kuna mtu ambaye akiulizwa tuna matatizo au hatuna, alafu akakwambia sijui. Hakuna. Tuna matatizo ya mtu mmoja mmoja, tuna matatizo ya kitarafa, kata, wilaya, mikoa. Tuna janga la ukame. Dunia yetu imekumbwa na ukame. Hivi hamjui kama hakuna maji chini? Sisi wengine majumba tunakaa tumechimba visima, pia vimekauka. Ukame. Na wallahi ndugu zangu, ukame ni dalili mbaya ya hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwaambie ukweli kama hamjui. Kukaukwa kwa maji, ardhi ikawa inakosa maji, ardhi ikawa imekosa mvua, ni moja katika kuonyesha hasira za Allah kwa waja wake. Tunamfanya nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kipo tunachomfanya? Bwana Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema, wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mungu ametofautisha usiku na mchana vipitane, vipishane, yani usiku unakuja kisha unaondoka unakuja mchana, na mchana utachukua nafasi yake, kisha ukimaliza unaondoka unakuja usiku. Mwenyezi Mungu amesema nimefanya hivi liman arada an yadhakkara au arada shukura, kwa yule anayetaka kukumbuka na kujikumbuka yeye ni nani, alikuwa wapi, yuko wapi, anakwenda wapi, ana wajibu gani. Ndio maana ya usiku na mchana. Ametaja usiku na mchana kama bayani, lakini maana yake hata hii misimu, kiangazi, kusi, kifuku, masika, hivi vyote vimeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liman arada an yadhakkara au arada shukura. Ukiona hakuna tofauti ya misimu, ni jua kali tu, hakuna masika, hapo Mungu amekasirika. Au ukiona masika tupu, hakuna kiangazi, hapo Allah amekasirika. Liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa na vitu vitatu: awe na tafakkur, kufikiri, watadhakkur, kumbukumbu, watadabbur, na mazingatio. Ukiondoka hapa, chukua hiyo nyingine, ongeza katika maarifa yako. Lazima uwe na tafkiri, yani tafakkur. Inna fi khalqi samawati wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Qur'ani inasema hivi. Mwenyezi Mungu anasema hakika katika tofauti ya usiku na mchana, mbingu na ardhi, na mazingira haya tunayoishi, misimu, kusi kaskazi, masika, kifuku, humo mote la ayati liulil albab, kuna dalili kwa wenye akili. Nani mwenye akili? Ni yule ambaye kwamba anamiliki shahada ya doktora au ana degree au ana profesa au shekhe mufti au amiri almu'minina, ndio mwenye akili? Kalla wa hasha. Mwenye akili alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, ni wale ambao masaa yote katika fikra, mawazo na mazingatio yao wamemjaza Allah subhanahu wa ta'ala, wakikaa, wakisimama, wakilala kichalichali, wakilala ubavu, anywhere anytime.
Kajazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika moyo na mishipa yake ya damu wakati wote, kila anachokifanya. Hawa ndio Mungu anawaita wenye akili, na masaa yote wanamuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuambia Rabbana, e Mwenyezi Mungu, fakina adhaban nar. Ikiwa dunia moto wake ni huu, kiangazi ni hiki, mvua hatupati, itakuwaje huko? Fakina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu ya moto. Ujumbe ninaokupa sasa hivi, ukitoka hapa baada ya hutuba hii, kama wewe na mimi tuna akili, kama wewe na mimi tuna fikra, kama wewe na mimi tuna mazingatio, kama mimi na wewe tuna kumbukumbu sawa sawa, tukitoka hapa tukamuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kila mmoja kwa lake analolijua na asilolijua na analokumbuka na alilolisahau, tukamuombe Mungu msamaha. Wanasiasa kazi yao kubwa wakipanda katika majukwaa ni wao kutuambia nitawaletea maji. Hapa mwanasiasa alete maji, mwenye kuleta maji wewe. Amna kwamba mimi nitawaletea maji, nitaleta afya. Maneno tu yale ya kuendesha hii dunia, kila mmoja na sehemu yake ya kupata aklalama watuhibuna almala hubban jama. Lakini sasa maji hakuna. Siasa zipo hazipo? Wanasiasa wapo hawapo? Ni mimi na wewe. Mmoja katika walimu zangu leo kunambia, ikiwa hujui mkao wako utizame mkao wa mwenzio. Najua sasa hivi hutoelewa hayo, nitafute baadaye nikupe maana yake. Lakini lako wewe na mimi, kwa nafasi yangu, mimi sikukaa hapa kama mwanasiasa. Nimekaa hapa ni imamu, ni khatibu wa msikiti, nimepanda na mmeniwekea fikra, macho yenu na masikio na fikra zenu mnanisikiliza mimi. Nakwambia usipate tabu. Maji yapo, watoto wapo, maisha yapo, lakini ni wewe mwenyewe. Kama alivyosema mmoja katika wenye kusema, dawa ukafika, ugonjwa unao mwenyewe, wama tubsir, huoni tu. Wadau, yani dawa ya maradhi yako unayo wewe, huioni, lakini na ugonjwa unao wewe huujui. Sababu tazumu annaka jirmun saghirun, unajiona si lolote si chochote, nafasi umewapa watu wengine. Mungu anasema wafika mtawa al-alamul akbar, ilhali Mwenyezi Mungu ulimwengu wote ukakupa wewe, kuuendesha ulimwengu kakupa wewe. Wewe hapo ulipo unaonisikiliza maneno haya, si ipo katika Qur'an, wa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mungu amekuumbieni yote alikuwa humu kakuumbieni nyinyi, maana yake ni nyie. Wasakhara lakum shamsa wal qamara, Mungu amewadhalilishia nyinyi jua na mwezi, ni viwe dhalili kwako, usiliogope jua, jua linatakiwa likuogope wewe. Wal qamara, na mwezi ukuogope wewe. Wasakhara lakum shamsa wal qamara, Mungu amekupeni vitu hivyo. Kisha akasema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, amekupeni kila mtakachokumuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, nyingi sana kakupeni, hamwezi mkafikia mkazijua zote. Lakini tatizo, nani anayejua na kulikubali hilo? Nakwambia kachukue nafasi yako, na mimi nikishuka hapa nikachukue nafasi yangu, mambo yatarudi. Aya ya mwisho ipo katika sura Nuh, ushahidi wa hayo, aya 10, 11, 12. Brother, msaafu unao nyumbani, na mama unaonisikiliza huko juu, msaafu unao nyumbani. Tizama maneno haya, Mwenyezi Mungu anamkoti mmoja katika manabii wake Nuhu alayhi salam, baada ya kuwa mambo yamekuwa mabaya kwa watu wake, anawaambia neno ambalo na mimi nakwambieni nyinyi ndugu zangu hapa sasa hivi, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nuhu anasema niliwaambia watu wangu mtakeni msamaha Bwana wenu mlezi, innahu kana ghaffara, yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, ataiamrisha mbingu italeta mvua zenye kufuatana, midrara, mvua zenye faida ndo midrara. Wayumdidkum bi amwali, atawaneemesha kwa uchumi mzuri, ni tatizo hilo. Wabanin, na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na atakupeni mazao mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atakujazieni mito yenu maji. Lakini istighfar, toka hapa leo nenda kamuombe Mungu msamaha. Najua kutoka hapa unaenda ofisini, mwingine akitoka hapa anaenda sokoni, mwingine akitoka hapa anaenda hospitali, mimi nikitoka hapa naenda madrasa kufundisha.
Wote njiani tuseme astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh, astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayh. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.
Hii ni Mtoro TV.